Mara nyingi sura na muonekano wa wanafunzi wanaoelekea chumba cha mtihani huwa zinafanana. Wengi wanakuwa na hali fulani ya sintofahamu, na mara nyingi sana wanaingia kwenye chumba cha mtihani wameinamisha vichwa chini wakitafakari. Wanaosoma sasa wanaweza kunishuhudia hili. Taswira hiyo pia tunaiona mara kadhaa vijana wale 11 wanaocheza mchezo wa mpira wa miguu wanapoingia uwanjani, wengi wao wana sura zilizofanana. Wengi wanaingia wakiwa vichwa vyao vinatafakari juu ya mchezo husika, vinatazama chini. Mara chache sana unawaona wananyanyuka na kuwapungia mashabiki wao, lakini si kwa tabasamu ama bashasha inayotakikana kwa kijana shupavu kama huyo. Lakini sura za wanafunzi zinapokuwa baada ya kupata matokeo ya mitihani yao zinatofautiana. Kuna ambao watatembea kifua mbele na kunyanyua vichwa juu kwa furaha na bashasha, na kuna ambao wataendelea kuinamisha vichwa chini. Sura za wanamichezo wa mpira wa miguu baada ya mchezo kumalizika na ikitokea timu moja imeshinda dhidi ya timu nyingine zinatofautiana pia. Walioshinda mchezo husika kutoka uwanjani wakiwa kifua mbele wakishangilia na kujitapa dhidi ya wale ambao wameshindwa. Ndio Waswahili wanakuja na msemo unaosema kipato kina majivuno, sivyo? Ni katika nadharia hii ya kipato kina majivuno ndiyo Kristo Yesu leo anatukumbusha juu ya ugumu wa wale ambao wamekirimiwa mambo kadha wa kadha katika maisha yao. Wamekirimiwa mali ama utajiri, wanaweza kuingia katika hatari ya kujivunia kipato chao na kutokuona nafasi ya Mungu katika maisha yao. Fumbo lililowekwa kwetu, tafsiri sisi ni kama sindano ile ya kushonea nguo, lakini masimulizi ya historia tumesikia mara kadhaa yanasema kwenye miji mikubwa ya wakati huo kulikuwa kuna ngome imezungushwa, na kwenye hizo ngome kulikuwa kuna geti kubwa la kuingilia, lakini pia kulikuwa na mlango mdogo uliotumika kwa nyakati za dharura. Huo mlango mdogo ndio uliitwa tundu la sindano, na huo mlango mdogo hata mwanadamu mwenye urefu kama dada yangu pale, wakati wa kuingia ni lazima ainame ili kuweza kuingia vizuri, kwa sababu ulikuwa ni mdogo hasa kwa hakika kwa jinsi ulivyotengenezwa. Sasa pata picha, kama mwanadamu ilibidi ainame ili kuweza kuingia, inakuwaje kwa ngamia aliyechukua shehena ya mizigo? Ilikuwa ni mateso makali sana kwa mnyama husika. Sasa ndiyo Yesu anaonesha taswira hiyo ya wanyama walivyokuwa wanapata shida kuingilia huo mlango ambao haukuwa rasmi, aidha kutoka kupitia huo mlango, na jinsi ambavyo mwenye majivuno kwa kipato chake itakavyokuwa ngumu kuonja heri ya neema ya mbinguni. Tafakari yetu ya siku ya leo, tutafakari Mungu amekukirimia nini katika maisha yako? Vipaji gani, talanta gani na karama gani amekukirimia katika maisha yako? Ni namna gani unajinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu ukipiga magoti kila mara kwa unyenyekevu kuomba Mungu akusaidie katika vipaji na karama ulivyonavyo vikufae wewe na watu wengine. Tukiomba pia Mungu atuepushe na sumu ya kiburi. Mwenyezi Mungu na atusaidie.